Aunty Ezekiel ametoa povu kwa watu ambao waliwahi kuingia kwenye mahusiano na mpenzi wake Moze Iyobo. Hii hapa ni Daily Dose na mimi naitwa Danzo. Karibu nikupe update zaidi kuhusiana na story hii hapa. Ni miezi kadhaa imepita tangu penzi hili hapa la Moze Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel kurudi tena baada ya muda kidogo kuonekana kwamba walikuwa wameachana. Moze Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel walifanikiwa kupata mtoto wao mmoja ambaye anafahamika kama Kuki, na kwa sasa hivi ni mtoto mkubwa kidogo, yani akifika bado miaka kadhaa tu anaweza hata akaanza kuingia shule ya darasa la kwanza na vitu kama hivyo. Unanielewa eh? Sasa point ya msingi ni kwamba baada ya kurudiana imeonekana penzi hilo hapo limekuwa zito sana, so kila mtu anaenjoy kurudiana na mwenzake. The point is, kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwigizaji Aunty Ezekiel ametoa pole kwa wale wote ambao waliwahi kuingia kwenye mahusiano na mpenzi wake Moze Iyobo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost video kimoja cha meme, yani comedy kidogo, ikiwa inamuonyesha mshikaji amebeba pipa hivi akiendesha baiskeli, alafu akajikuta amepata ajali na lile pipa likadondoka, alafu akisindikizia na caption ambayo inasomeka: pole kwa wale wote walioingia kwenye mahusiano na Anko Mo wangu, afu akamtag mpenzi wake Moze Iyobo. Ni ajali tu, hata sisi hatukupanga jamani, na hata yule wangu, yani hata yule mpenzi wake pia pole. Akaandika RIP mahusiano yetu babu, kisha akamtag Shamsa Ford inakuhusu. So mwigizaji pia Wolper alikudrop kwenye post hiyo hapa na kucomment Mungu akupe upofu next time, akaweka vimoji vya kucheka sana, akaandika da. So watu wengi wamekuwa wakisema kwamba labda Aunty Ezekiel anaenjoy sana penzi la Moze kiasi kwamba anawapa pole wale washikaji ambao waliingia kwenye penzi then wakaachwa, na anampa pole yule mpenzi ambaye alikuwa naye then akamwacha. Ehe, haya wewe unampa pole nani? Mimi naendelea kukupa update zaidi kuhusiana na story hii hapa. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV and I'm your Mr. Updater Danzo. But for now, I'm out.